Kajala bado anaendelea kumchokoza Harmonize na kwa sasa ni vijembe vya wazi kabisa ambavyo vinapigwa, ambapo hauna hata haja ya kuumiza kichwa kujua kwamba hii ni ujumbe kwenda kwa nani ama anamaanisha nini hapa, lakini kwa kutazama tu naambiwa kusoma hujui, lakini hata picha uone. Kwa hiyo hapa hata kama asingeweka caption katika hili jambo ambalo naenda kulizungumzia moja kwa moja, ungeweza tu kuona kwamba ni kitu gani ama kujua ni kitu gani ambacho anakimaanisha kwenye posti yake hii. Unafahamu Kajala na Harmonize waliyapitia mambo mengi sana, na ndio maana hata walivyoweza kurudiana kuna watu wengi sana walimtoa akili Kajala na kumwambia hivi, wewe kupitishwa kote huko kwenye mapito na huyo huyo Harmonize umeenda tena kurudiana naye. Na hapo hapo ndipo ninapoanza kuiamini hata maneno ya Juma Lokole kwamba Kajala alirudiana na Harmonize kwa sababu wala hakuwa na mapenzi ya dhati na yeye, ila kwa lengo la kumkomoa ama la kulipiza kisasi kutokana na yote ambayo yeye Kajala alifanyiwa na Harmonize. Na ndio maana hata Kajala alivyokuwa na sign out ama alivyoondoka kwenye maisha ya Harmonize, aliandika ujumbe ambao kwa kweli unatachi kwamba yani hana haja ya kulaumiwa, hana nini na vitu vingine kama, kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba kuna watu ambao aliwakwaza aliporudiana na Harmonize, kuna marafiki ambao aliwapoteza, wana familia yake pengine na vitu vingine kama hivyo, lakini alikuwa anajua ni nini anakifanya na anakifanya kwa sababu gani, hata kama kulikuwa na upendo wa kinafiki, hata kama kulikuwa na upendo wa kidhati, lakini yeye mwenyewe binafsi alikuwa anaelewa. Jamani, watu wamefikia stage sasa hivi vitu ambavyo anaviposti Kajala juu ya Harmonize wanaona kama da, huyu mwanamke vipi, mbona kama anaanza kuzeeka hivi ama ukichaa unampanda hivi. Yaani wanajikuta kama wanachoshwa na vitu ambavyo Kajala anaviendeleza na kumwambia kwamba kwani ulikuwa haujui ulivyorudiana naye, ulikuwa hauyajui yote hayo ama ni kitu gani? Na ndio maana wengine wanadiriki kusema kwamba yani anatumia nguvu kubwa sana kutuaminisha kwamba yani ni mtu ambaye yuko sawa wakati bado anaumia. Bora hata hivyo vitu vingine ambavyo alikuwa anaviposti huko kuonyesha raha yake, kuonyesha anavyo starehe zake na kadhalika, kuliko hiki ambacho ameenda kukiposti hapa. Nakumbuka juzi kati hapa hata Rayvanny aliweza kugusia hili jambo, alimuita katili Harmonize na kumwambia kwamba ana roho mbaya kwa sababu aliweza kumpeleka polisi bana yeye Rayvanny na vitu vingine kama hivyo, licha ya kwamba Kajala alimwombea msamaha, lakini bado alitafuta kila namna ya ili Rayvanny aweze kudhihakiwa ama aweze kushtakiwa na mambo mengine kama hayo, lakini Kajala aliachilia msamaha na vitu vingine kama hivyo. Sasa unakumbuka kama Harmonize alishawahi kumpeleka polisi Kajala pamoja na binti yake Paula, na hiyo ni mahusiano yale ya mara ya kwanza walivyoachana vile. Kisa kikubwa tu ilikuwa ni nani? Ni si, yani mimi sababu kubwa sana ilikuwa ni Harmonize kumtaka binti wa Kajala ambaye ni Paula. Tukaona ule ugomvi akiuingilia hadi Rayvanny kwa kuposti picha kadha wa kadha, kwa kuandika mengi sana kumuhusu Harmonize mpaka wakapelekana polisi, lakini baadaye ishu hiyo ikageukia kwa mama na mwana. Nakumbuka ule mtiti wote ulivyokuwa unaendelea huku TZ, mama na mwana ambaye ni Kajala pamoja na binti yake Paula hawakuwa Bongo bali walikuwa zao huko Dubai. Walivyorejea tu usiku ule ule wakaitiwa Defender na wakapanda kwenye ile Defender wakaelekea wapi? Central. Wakaelekea wapi? Huko polisi na ishu nyingine kama hizo. Sasa ni vitu ambavyo watu wengi sana wakivikumbuka. Yani just imagine mtu ambaye hajafanyiwa tu anaumia, lakini wewe ambaye ulifanyiwa eti unaonyesha ile hali ya kusahau na kujikuta ukirudi kwenye mikono ya huyo huyo ambaye alikulaza rumande wewe na mtoto wako. Mtoto hakuwahi kuingia polisi tangu azaliwe, hajawahi kuona hata mlango wa polisi, lakini wewe umeingia polisi na mtoto wako kisa mtu huyo huyo, afu baadaye mnakuja kurudiana naye. Sasa iko kitu Kajala amekuja kukikumbuka. Ni amekuja kukikumbuka kwenye peji yake, ameposti hiyo kitu kwamba aliwahi kuingizwa hadi polisi. Yaani ilifikia stage mpaka akawa na urafiki na nani, akawa na maelewano ama akawa anajua hadi lugha za kule polisi. Unafahamu ukiwa ni mtu wa kwenda polisi mara kwa mara, lazima tu uelewane na hao watu. Sasa yeye katika pita pita zake huko alikutana na gari ya polisi, ile basi la polisi. Alafu kwenye caption alichukua video Kajala alafu akaandika, nakumbuka miaka hiyo mimi na watoto wa Oyster Bay tunaelewana. Alafu akacheka sana. Yaani ameiona ile gari ya polisi akakumbuka mengi. Unajua kuna vitu vingine unakumbuka mara tu baada ya kuona kitu ambacho kinashabihiana nacho. Kwa hiyo yeye akikutana tu na polisi ama akikuta gari ya polisi, basi ni lazima akumbuke kwamba alishawahi kupanda hayo ama alishawahi Kukutana ama alishawahi kukutana nao sana tu huko polisi, safari za nenda rudi nenda rudi, kipindi kile zilikuwa nyingi sana, unaelewa. Kwa hiyo ndo hiki ambacho anasema kwamba anakumbuka miaka hiyo yeye na watoto wa Oysterbay wanafanya nini, wanaelewana. Ni kama anamchokoza hivi Harmonize. Sasa ni kama anamchokoza hivi Makonde kwa kumwambia kwamba yani nakumbuka wewe ulishanifanya mimi kuwa na urafiki na mapolisi, sababu ulishanipeleka polisi mimi na mwanangu, bana, tukakaa pale kisa tu mambo haya ya mitandao tandao, wakati kosa ni kweli ulifanya wewe. Kwa ni kama Kajala akili inaanza kumjia sasa hivi kwamba da, kweli sikustahili hata kurudiana na wewe, kwa sababu hivi kweli kabisa unipeleke polisi alafu mimi nije kurudiana na wewe. Lakini ndio hivyo, Juma akatuambia kwamba alirudi for the reason, unaona, alirudi pale kwa sababu, na ndio maana sasa hivi Kajala tunamuona huyo na renjira zake mbili anatamba nazo, licha ya kwamba ameachana na Harmonize, lakini bado zile mali ama vile vitu ambavyo alipewa na Harmonize hajavirudisha. Ni tofauti na mara ya kwanza alikabidhiwa crown ambayo haina jina lake, unaona, alisi hajaandikwa kwa jina lake, haina kadi ya jina lake. Matokeo yake mara baada ya kuachana mara ya kwanza crown ilikuja kunyang'anywa na hakuwa na cha kujitetea kwa sababu sio yake. Lakini sasa hivi utamwambia nini? Yani ni kama anamshukuru Mungu vile ambavyo watu walikuwa wanasema wote tuonyeshe kadi zilizoandikwa kwa jina la Kajala, kama ni kweli hizo gari ni zake. Mlikuwa mnamsaidia Kajala kwa sababu leo kesho hayuko na Harmonize, zile gari si miliki tena ya Harmonize, bali ni miliki yake kwa sababu tayari zimeandikwa kwa jina lake, even plate number imeandikwa kwa jina lake. Unaona? Kwa hiyo watu hapa wamekuja kumwambia kwamba aache wehu, aache wehu. Inakuwaje anakumbuka sasa hivi? Ina maana aliporudiana naye alikuwa amesahau kwamba alishawahi kupelekwa polisi. Yaani ni kama wanamnanga hivyo, wanamuona kwamba wewe ni mnafiki tu, unaelewa. Huyu alikomenti hapa akasema unamchokoza Makonde. Mwingine alikomenti akasema aache wehu. Alipomrudia alikuwa amesahau kama alishawahi kupelekwa polisi. Mama anazeeka vibaya huyo. Inamuona kama mwehu, kwa sababu hayo mambo yalitokea na watu wengi walimwambia hivi, umesahau. Walianza kumhesabia kabisa, unasahau kama Harmonize alikufanyia hiki, umesahau kama alifanya hiki, mbona umeweza kurudiana naye? Kwa namwambia aache wehu, unaona, kwa sababu ulirudiana naye kwamba ulikuwa hujui kama ulishapelekwa polisi wewe na Harmonize. Mwingine alicomment akasema kwamba ukizumu hiyo picha ndo utajua kuwa huyu mama kashachana kalenda. Yaani kwa maana kwamba yani ni mtu ambaye ameshazeeka, umri umeshaenda. Mwingine anasema watoto wa Oysterbay tunaelewa. Mwingine alicomment akasema nyie wa Makonde XC wifi yao mbona mna matusi sasa. Mwingine alicomment anasema kwamba unajua ukifikisha miaka 50 akili ishahama, Kajala pole, uzee unakunyemelea. Yani kwa hivi alivyoposti hivyo unamuona kama ni mtu ambaye kweli age, yani uzee tayari upo hapo, na ndio maana yani anazeeka vibaya kwa sababu ni vitu ambavyo yani hakupaswa kuvikumbuka sasa hivi. Unajua, yani kipindi kile ndo angepaswa kuyakumbuka maovu yote na kuacha kurudiana na Harmonize. Kwa maana yote alikuwa ameyasahau, sasa hivi ndo anayakumbuka. Kwa watu wanamuona kama uzee hivi unamjia vibaya na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo anakuambia kwamba akiona hili gari la polisi anakumbuka miaka hiyo yeye na watoto wa Oysterbay, bana, kwambia yeye na watoto wa Oysterbay wanaelewana. Akacheka sana sana sana. Kwa kuna vitu ambavyo hadi leo hii akivikumbuka kutoka kwa Harmonize anabaki tu kufurahi, lakini ni vitu ambavyo watu wanamwambia kwamba kwani kipindi anarudiana naye kwa mara ya pili alikuwa hajui ama alikuwa amesahau kwamba alishawahi kuingizwa polisi yeye na mtoto wake. Mambo hayo. Achilia komenti yako juu ya haya ambayo yanaendelea kati ya Kajala na Harmonize, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.